James Bobby Orengo aliogopa gari ikivunjwa windscreen, Uhuru hatanunua. Hakuna pesa itatolewa to facilitate. No wonder alikuwa anatembea na pikipiki na kuna mtu ameweka kushikilia hizo mapaja zake ndogo kama zangu. Bwana Spika, nikitaka kuzungumzia maandamano kidogo. Ilikuwa jambo la kusikitisha. Ilikuwa hofu na uoga ndio ilifanya watu wasiende town. It was not as successful as Raila Amolo Odinga's maandamano, jinsi watu wengi wanataka kuswing under the late Raila Amolo Odinga's name. Kitu ya kwanza, it was so disappointing ya kwamba mtu ambaye anaongoza maandamano Kenya hii ambayo ni James Bobby Orengo, hata kwake Siaya, he could not even convince his family members and village mates watoke nje. That is Raila Amolo. Maandamano ilikuwa inaanza the whole of Nyanza region. That is Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu. Hiyo alone kwanza capture half of Kenya. With this one, with the confused people within CBD. And you see, Raila Amolo Odinga angesimama tear gas ipigwe, magari yake yote ipigiwe tear gas. James Orengo kwanza hata aliogopa kukuja na gari yake kwa sababu he is somebody mwenye ako na nyoka kwa mfuko. Pesa yenye anaweza toa ni ya kumobilize vijana kutoka Jacaranda waende wapige kelele town. Yeye mwenyewe hakuja na gari kwa sababu aliogopa gari ikivunjwa windscreen Uhuru hatanunua. Hakuna pesa itatolewa to facilitate. No wonder alikuwa anatembea na pikipiki na kuna mtu ameweka kushikilia hizo mapaja zake ndogo kama zangu. Mr. Speaker, we want to be categorical that Kenya is beyond simple rhetorics kama zile za James Bobby Orengo. Where is Oria? Oria alipost JSM, amechukua picha ya Bunge FC tulicelebrate pale Umoja tukikuja kama ametoa kifua. Cause pesa ya mobilization alitumiwa na alikuwa muoga kwenda town. So alikuwa anafanya video editing kwa nyumba yake, ana please nayo Bob Orengo. You get it, Mr. Speaker? These people were paid to go to town. But because some of them ate the money and were cowards, like my friend Oria Tibim and Songa Songa, they could not even go beyond the center. So how were they going to please their kingpin? Ni kuenda kuchukua video, kuandika hapo broken English, deaded people during demonstration, na akatuwekea kwa wall. And I'm sorry, something here alitumia James Orengo just to please him. So Mr. Speaker, it is high time that maandamano need to be organic. And we need to be talking about issues affecting our people. I wish Orengo to bring us his scorecard. Orengo hatujasahau, Orengo ndiye alinunua kiti 1 million hapa Siaya, kaunti yangu. Orengo ndiye alinunua kiti 1 million na wakazozana na Oduol Denge. This the same Orengo mwenye sahii anaitisha maandamano. We need Orengo to come up and brings the books of development on table. Na aseme ya kwamba Siaya nimeleta industries tatu ambazo zinafanya kazi Siaya na wana Siaya sahii wameajiriwa. I want to tell you, Siaya Town, ukienda Siaya Town saa 2 usiku, Bunge la Mwananchi Jacaranda is more active than Siaya CBD. You need to take that one to the bank. Siaya Town tulienda hapa mazishi ya Raila, tulikuwa na kina Songa Songa. Songa Songa alikuwa ananiuliza tunakula wapi? Because there is no hotel in Siaya and Orengo is calling for maandamano in Nairobi. Amesahau, ameabandon duties zake. Let Orengo go back and bring infrastructure in Siaya. Let him bring development back in Siaya. Hii maandamano anafanya town, aende afanye Siaya ya kwamba hakuna maendeleo. So nikimalizia, Mr. Speaker, it is to your surprise nyinyi watu mmeketi hapa. There is no national supermarket in Siaya County as a whole. Twende Bondo, hakuna Naivas wala Nakumatt, sorry, wala Quickmart. There is none in Siaya. There is none. Total petrol station, hakuna Siaya. Why? There is no investment in Siaya. And investors, the person who is supposed to be attracting investors is busy loitering around over pikipiki in CBD in the names of calling for demonstration. Mr. Speaker, tukimalizia, because I don't want these people to lie for us. Yes, give me information.
Mr. Speaker, I will wish to inform the members. So we are not in the Soweto market, bro.
Inform me.
Mr. Speaker, number one, under infrastructure. Mr. Speaker, we have got centers that have been increased or empowered to municipal states.
Mr. Speaker, Mr.
Bondo, Ugunja, Usenge.
Speaker, point of order.
Mr. Speaker, why don't I finish?
Point of order.
Why don't I finish?
You don't tell me what I've not talked about upgrade. I need, name me one town in Siaya with Naivas supermarket.
Mr. Speaker,
Name me one town in Siaya with Naivas supermarket. Name me one town in Siaya. I don't want upgrade and whatever.
Order, member.
Let's talk reality. Name me one town in Siaya with Naivas supermarket. Siaya County as a whole.
Order.
No, you can't inform me on upgrade.
Order, order, order. Order.
I want to be very, very categorical.
Order.
Upgrading Siaya towns by building a mortuary is not a development. I want to highlight it categorically. Building a mortuary in Siaya County is not a development. And anybody from Siaya County hapa akuja niambie ni town gani iko hata na cafe hotel in Siaya. There is none, because there are no people to attract investment in Siaya as a whole, Mr. Speaker. Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi.
Order, please, member. Order. Order, my friend. Order.
Mr. Speaker, I will continue taking time because I want to summarize up. Summarize. Nikimalizia, nimeongelea maandamano kuhusikana na kiongozi wao maandamano, na nakuambia kwamba kiongozi huyo wa maandamano Kenya anajua since 1960 what akianza hii siasa ni kuoni kupiganisha watu, and the only thing Orengo is known for and Ugenya mali alitoka is known for ni kupika chang'aa tamu. That is all. That is all. There is no any other investment inaweza letwa Siaya apart from kupika chang'aa ambayo inaangamiza watu wetu. Mr. Speaker, nikimalizia, tulikuwa tumeuliza ya kwamba Mr. Speaker, Kindly consider the time.
Order, order, please.
Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi.
Spika, wanasema kuna mwindi mweusi.
Speaker, namalizia nikisema hivi. It is high time ya kwamba ekonomi yetu inapaswa kuendelea. Naomba wale watu walienda maandamano jana, leo hii mkuje mtuambie ya kwamba dhamira ya maandamano zile zilikuwa nini, kwa sababu sijui kama hawa watu wenye walipigwa faini ya 1000, hawa watu walipigwa faini ya 1000. Let me hope that Orengo paid for them, because some of these people are so poor and pathetic that they can't afford 1000 in a day. So, Mr. Speaker, we don't want people who have failed in their area of jurisdiction to come and start tarnishing our country into demonstrations, yet they have failed. So failures are not going to lead maandamano kwa hii taifa. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Oria.